Ndio maana nimetoa ushauri huo. Kwa hiyo ni vizuri sana ukazingatia ushauri ambayo mimi nimekupa. Bwana, mimi nataka nitibiwe, lakini kipimo unachokitaka mimi ni kipimo fulani ndio kinihukumu mimi kuwa positive. Sawa, tutakueleza gharama zake na utaratibu wake, utachukua hatua. Sawa, yule anayotaka kupima kwenye kipimo kizuri ambao hakina mashaka, tutakuelekeza, utachukua hatua. Kwa hiyo nimeona nifanye hivyo ili kusaidia, so muda mwingi na kuwa sifanyi kazi, nipo niutumie muda huo kuwasaidia wale watu ambao wana changamoto hiyo, wana mgongano huo wa kifikra. Na ndio tunasema HIV sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Linavuruga watu saikolojia, mtu anashindwa kujitambua, mtu anahamaki. Wewe fikiria, unamweleza mtu mzima kabisa mwenye akili timamu, unaambia tumia dozi kwa kiwango fulani, anatumia alafu anakaa zaidi ya miezi 7, anakwambia nakuja kuongeza niunganishe dozi. Wewe umekaa miezi 7, hajui kwa siku virus wanazalika kiwango gani kwenye damu yake. Hajui unapoacha kumaliza dozi unatengeneza usugu kwenye damu yake. Haya yote hajui. Yeye anatafuta njia ya mkato. Njia ya mkato ni kufuata utaratibu. Kitu chochote kisichokuwa na utaratibu, tija yake ni ndogo sana katika safari ya maisha. Kwa ni vizuri sana ukazingatia utaratibu katika safari yako ya maisha na ukawa makini kwenye kile kitu unachofanya. Mimi ukikeuka utaratibu lazima nikwambie urudi upya. Kama unakeuka utaratibu lazima urudi upya. Na hii watu wanasema, kuna mtu alikuwa analalamika akamleta mama yake pale, sijui waganga wa kienyeji, mnawaonea bure. Karanga ukikosea ule muda wa kula inatengeneza usugu kutokana na mzunguruko wa damu jinsi ulivyo. Sasa unakula karanga bado madhara na kutokea katika mwili, unaanza kusema umechanganyikiwa, mwisho unasema si watu wamekuroga. Unawaonea wachawi bure. Wachawi wana roho mbaya kweli na wana mambo yao mabaya, lakini sio kila jambo la kwao wao. Jaribuni kutulia na kuwa makini na kufuatilia vitu kwa kina ili muweze kujua. Na sasa hivi msipate tabu. Sasa hivi tumeshaletewa sindano. Sindano ukichomwa mguu tako hili na tako hili sindano, utakaa labda mwaka au miezi 6 au kadhalika. Utachokipata kitakugharimu wewe, hakitomgharimu mtu mwingine yoyote. Ni wewe ndio utayechoma, wewe ndio utapata faida na wewe ndio utapata hasara. Huwezi kufanya kazi wewe anufaike mtu mwingine. Sawa. Kwa kuwa wasomi wenu hawajawa na uwezo wa kuvumbua, Mungu kawajalia fitina na uadui. Watoto wenzenu wanavumbua kwa utaratibu wao, kwa ndoto zao, kwa malengo yao. Lazima mlijue hilo. Mnazalisha wasomi kila kukicha hapa, hakuna lolote la maana linalofanyika. La maana hakuna linalofanyika, na kila mwaka mnazalisha wasomi. Sasa mradi mmekubali kuletewa kutumia product za watu wengine, watoto wa wengine, na yale yanayotokea muyakubali, sio mwanze kuwazingishia kesi watu wengine ambao hawahusiki kabisa na utaratibu huo. Mnawaonea bure waganga wa kienyeji. Ni ukosefu wenu wa umakini na kufanya msichojua. Mtu mwenye akili timamu akisoma vile vitu anavyokula hawezi kutumia, kwa sababu anajua faida yake ni ndogo kuliko madhara. Sasa kama unajua unafanya biashara utapata faida shilingi 1,000, alafu hasara utapata nusu ya mtaji wako, utaifanya hiyo biashara? Hauwezi kufanya. Sasa huwezi kumlaumu mchawi wetu kaniroga biashara yangu iendelee. Hapana, ukufanya research ya kutosha. Endelea kunitafuta kupitia 0752819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.